Yaani mimi Yanga siwapendi, unajua siwapendi. Yaani kuchukua ubingwa mmoja mara moja basi ndio imekuwa kilo kilo kilo. Na yule Haji Manara tangia atoke kule Simba ende Yanga, basi kama nailizia timu.
Bwana wewe, kombe lenyewe gani? Kombe lenyewe ba! Huyo mtoto wangu.
Mtalala sana mchana kama tuko Ramadhani mwaka huu. Alio sijapewa kama mshaanza kulala ovyo. Je, nikipewa kombe je?
Alafu mtoto wewe fanya na mijezi yako ya njano, utafikiri Feitoto ana dive Forodhani pale, usione kila mtu unamuweza.
Wewe. Sisi tumekaa kimya, sio kwamba tumelala. Sisi tumefanya hivyo ni ya makusudi tukukwepe. Naona dharau zimezidi. Uone jiti ya bingwa, una ubingwa gani? Ilo kombe liko wapi? Liko wapi? Si bado mechi zinaendelea.
Bado mechi tatu, matokeo yanaweza kubadilika. Unakuja tu unachawia chawia watu tu. Hatupendi masiala na wewe. Hatupendi, nakwambia kabisa.
Umeona tumekaa kimya, unadhani kila mtu type yako kumchezesha. Unajua wewe mdogo wetu kabisa.
Yaani sisi tusilale mchana eti kisa tunaogopa Yanga. Nyinyi mna akili kweli nyinyi? Afu wewe nakwambia mazoea yamezidi.
Nyasi mko mmelala nye, imepenya eh?
Imepenya nini? Imepenya nini? Hayo majezi sitaka kujitia ukajiona ndo mwamba. We dogo tu. Na huo ni mpira.
Afu hata hajapendeza, hata hajapendeza. Baya, timu lenyewe baya.
Kombe lenyewe baya.
Mwangalie. Sasa leo mjashinda hapa mnaanza sekeseke hili. Je, mkishinda kuna mechi hizi tatu.
Na hizo mechi zote mnafungwa. Mimi nakwambia tena niko lazi kufanya chochote ili mradi mfungwe. Maana hatupumui, kila kona imepenya imepenya. Alio hamjashinda, mkishinda sitakuwa tupumui huku ndani.
Na leo tu hapa hajulikani hata na Manara. Yaani leo hajulikani hata na Manara, kinajifanya kishengendu shengendu.
Basi ningesema leo pa Manara akakuposti niseme kweli una uwezo wa kutamba nyumba hadi nyumba. Manara hakujui.
Yanga haikujui, mia huna.
Alafu unajitia unajitua jasho. Bugatti ingekuwa nakujua si tungekufa mtaani huko.
Yaani hapa wewe tu Haji Manara tu angekuwa anakujua, yani at least atokee na wewe kwenye conference moja tu hivi. Wewe tungehema sisi hapa.
Na mabango angeweka mtoto hali hii hapa hajapostiwa hajafanya nini? Anahenya henya hivi hatupumui. Tulikuwa tumejitia tumelala, umetuamsha. Mpuuzi wewe.
Sasa mbona povu natoka? Mi Manara mko wangu.
We una ndugu gani na Manara? Una ndugu gani na Manara? Tungekuwa tukujui sisi sawa. Hajawahi hata siku moja kukuposti au kusema nina mtoto anaitwa Osumani au Ochu, ataje nickname yako na jezi zako fake hizo. Kwanza Manara Mwarabu.
Alafu kitu kingine ambacho unatuchukulia sisi kama watoto wadogo. Wewe si mtoto wa Mama Asumani wewe. Mamako tunamjua vizuri, vizuri A up to Z. Wewe Manara una undugu naye.
Kwanza kwao wote Simba, nashangaa tu yeye Yanga. Sijui nani kamdanganya.
Mtoto, yani mtoto mdogo mambo unawapenda ya kikubwa. Hiyo Simba hiyo Yanga sijui Yanga imekupa faida gani hiyo? Imekupa faida gani? Unanitolea macho nini? Tafuta simu timu ambazo za watoto wenzio, watoto kama wewe sasa hivi wapo shule huko.
Wako tuition huko wanajisomea, lakini wewe umekangana na matimu unatunyima amani kisa nini?
Mchezo utaji hasira, mnaijua hii?
Hii ndo nini sasa? Ndo nini hivyo kufanya hivi? Mtakuja kukatika shingo hizo. Mnaacha kufanya vitu vya maana, mkacheza mpira, mmekalia uchawi tu. Waone kwanza.
Na hii kwanza wenyewe wamenini kibahati bahati. Nyie mjabebwa kweli nyinyi? Itakuwa mmeonga, mmenunua mechi.
Wenzetu tunacheza mpira, afu hatukubaliki kuonga, yaani hatufanyi vitu vyovyote vinavyotufanya tufungwe.
Ah, itakuwa Haji Manara kawapelekea plani zetu, mbinu zetu, ndio maana wamekuja kushikilia ubingwa.
Alafu sasa mimi nawasikitikia kitu kimoja ambacho hamkijui. Hayo majezi jezi yenu badilisheni.
Majezi yao wenzenu wanatumia huko Misri kwenye jeshi la misitu.
Bora hata mngekuwa hata na jezi kidogo zile zenu nyeupe at least nzuri. Hiyo mijezi kama madini bwana, mnang'aa tu, mnang'aa tu.
Hizo wanatumia wachimbaji migodi, kama hujui nyinyi ndio mnafanya jezi ya timu mibaya.
Nyie muone mfano kutoka kwetu. Sisi tunavaa jezi nyekundu, nyekundu sio sisi, wanavaa Manchester, wanavaa Arsenal, wanavaa Liver.
Mwambie jikate, jikate hapo utaona inakuja rangi gani.
Nyekundu. Tuone kama ikija njano, tuone kama ikija njano hapa.
Jikate hapo.
Usiitie hujui, unajua kila kitu. Hiyo mijezi mnaipendea basi tu. Hiyo mnatakiwa mbadilishe msimu huu, mwanze na jezi nyingine.
Kwanza hii mitimu ya kulisi, yeye mwenyewe kumwambia kutaja wachezaji watatu tu hawajui hapa, wataje.
Wataje tuone hao.
Taja wachezaji watatu tuone kama kweli we Yanga Afrika.
Na ukishindwa tunakupiga makozi, maana usitusumbue afu kumbe wachezaji hata hawajui.
Kuna Aucho, kuna Feitoto fundi, afu kuna Mayele atetema, ha ha, Mayele atetema, ha ha ha.
Muone kwanza wachezaji wenyewe ndio hao hao unawajua unawalingia lingia.
Tena wachezaji wenyewe hao kwa sababu ndio wanashinda shinda maarufu, ndio maana unajitia unawajua. Nikikwambia wachezaji wengine huwajui.
Kwanza wachezaji wenyewe wa mchongo wanatengenezwa na marefa, wachezaji wa mchongo.
Na pia kingine nikwambie usichokijua, huyo Mayele na huyo nani Feitoto msimu ujao wanakuja Simba.
Wanakuja Simba kama uko hujui, ndio secret tunakupa.
Mtacheka lakini mwisho siku wanakuja kwetu. Tuone mtaama.
Alafu tuone kama nyinyi Yanga kweli au watoto. Maana ile Young African, watoto wa Afrika. Haya wewe mwenyewe hiyo ndio mlikuwa mshabikie nyinyi. Timu ya watoto hadi wazee wapo.
Kwanza mi kitu kimoja kiloo kinaniuma. Uwanja wenyewe uko Jangwani. Sisi uwanja wetu ukienda pale ofisi yetu ipo Kariakoo watoto.
Kwanza wanalana. Nyinyi uwanja wenu kwanza ndio nchi yenyewe mmetugea lana, ndio nchi yenyewe ya kwanza jangwa linaota majani.
Tangia lini wewe jangwa likaota majani? Jangwa mimi najua asili yake michanga.
Hamna hata uoto, lakini nyinyi kwenu pale mnalana, pale jangwani pale eti jangwa linaota majani wapi?
Kwanza tutokee hapa tutakuja tukupige. Maswala ya kuja unatutolea tolea macho hapa mabingwa mabingwa mabingwa, wewe una ubingwa gani? Wamekupa hata 100, haya wameshinda. Tuone umepata nini?
Umepata nini? Baada ya kushinda umepata nini?
Umepata nini? Bugatti hakujui, Mayele hakujui, Feitoto hakujui, wewe umepata nini? Zaidi ya kupiga kelele tu, njaa zikakuuma, umeacha kukaa kwenu, ukakaa ukapumzika, ukafanya mambo yako, uko unakuja kutupigia kelele hapa.
Sitoki, tulikubaliana vizuri nikishinda tunavaa jezi ya Yanga.
Wewe nayo sahau kitu tumekubaliana tangia wiki iliyopita, umekikazania basi sawa, maana utataka kutudai hela. Hivi tuliwekana nini na nini?
Sasa alikuwa anataka hela hapa. Je, tukisema tusivae je? Utafanyaje?
We msivae, mtanipa 200,000 yangu.
Ndiyo tunaenda kuvaa hii, ulitegemea utapata hela kirahisi rahisi. Hakuna cha 200,000. Kwani mambo tukivaa njano ndio Yanga? Ile rangi tu.
Tunaenda kuvaa. Kwanza hiyo sio Yanga, hiyo CCM.
Hiyo njano, hiyo CCM.
Nyinyi mmeenda kuiga rangi ya serikali nchi yetu, rangi ya mama.
Hiyo rangi ya rais mwenyewe.
Tunaenda kuvaa, hatuwezi kukupa hela.
Kama utegemea utapata hela bure hapo, pie subiri hapo.
Subiri tukavaa ile rangi ya CCM, hatuendi kuvaa Yanga.
Fanyeni haraka, mkichelewa inapanda inakuwa 300,000.
Ulizani tutashindwa? Ulizani tutashindwa kuvaa nakwambia.
Kaumbuka.
Huyo.
Sivyo mmependeza, mnang'ara ng'ara kama Manara.
Tunang'ang'ana nini? Tushamalizana deni lako. Hapa hatudaiani.
Alikuwa anataka hela bure tu, hakuna cha free bot, anaenda tushavaa hizo njano, si ndio hizi?
Sisi hatuhesabii kama tumevaa Yanga, sisi tunahesabia tumevaa CCM.
Sabia njano. Sisi kwanza CCM.
Zina alama gani kama Yanga?
Hamna.
Hamna hata matangazo yenu hayo hamna. Sasa mnataka kutuambia sisi tumevaa Yanga? Hii tumevaa CCM. Muone kwanza. Nafsi imelizika na utupati. Kama plani yako ulijua tutavaa Yanga, utupati. Sisi tulikubaliana njano na ndio hii njano tulioivaa. Na yenyewe ukiondoka tu tunavua.
Jamani, Yanga, Yanga yake.
Yanga yake, nanyi Yanga wewe, tutakupasua kichwa chako iko. Wewe ondoka kafanye mambo yako.
Kwanza mapengo umejiona ya meno yako. Hata sisi kwa sema Yanga wanakutia aibu. Ungesema Simba tuone tama mapengo. Mwangalie sasa mipengo ile.
Kwanza Yanga yenyewe uwanja kwani uwanjani kwao pale makao makuu hajawahi kufika yeye mwenyewe.
Wewe umewahi kufika Jangwani wewe? Umewahi kufika Jangwani? Kwanza sasa hivi kiza kishaingia, watoto wanachunwa damu, wanachunwa ngozi. Hebu ondoka. Ondoka usitutolee macho. Hivi kitutu kina tabia gani hiki? Wewe ungekuwa Simba hata usingekuwa na tabia hizo. Tatizo huko mmeenda mnapotea. Watoto wadogo mnapenda matimu ya njano njano kama vile mabinzali masala.
Semeni shikamoo bingwa ndio niondoke, la sivyo siondoki.
Tushasahau kama wewe bingwa. Njoo tukamkie, njoo tukamkie, njoo tukamkie.